Asante.
Mbona imekuwa ghafla hivyo bila hata taarifa jamani?
Yaani kuja kwa mwanangu mpaka nitoe taarifa? Eh? Isitoshe mimi naishi hapo tu. Mpaka nitoe taarifa kwa kuwepa vipi? Kipi kwa mfano?
Lakini mama, wewe ndio umenizoesha hivyo. Je, ungekuja usingenikuta?
Kwa mfano labda umeenda wapi? Kliniki au kudanga? Hmm?
Mama, hebu jaribu kuwa na mipaka na maneno yako. Hivi unajua kwamba mimi ni mke wa mwanao?
Yaani katika dunia hii wakiitwa wake za watu, na wewe utatoka? Hmm? Kwa sifa ipi hasa uliokuwa nayo wewe? Hiyo ya kuishi miaka 4 kwenye ndoa bila kuzaa? Eh? Nataka mimi wajukuu hapa. Unanisikia? Nataka wajukuu. Yaani haiwezekani uishi kwenye nyumba ya mwanangu halafu usizae. Eh, nyumba inatakiwa ichangamke. Hivyo usikii makelele makelele, watoto wakiwa wanapiga mpiga makelele, hujisikii raha. Kumepooza, eh? Ndio nini sasa hivi? Nataka wajukuu. Sawa? Yaani shakalika mama, nataka wajukuu. Hivyo natarajia kwamba wewe ndio uje kuwa mrisi wa mali atakazochuma mwanangu. Hmm?
Hivi mama, unafikiri mimi pia sipendi kuwa na watoto mpaka sasa hivi? Mimi mwenyewe napenda kweli kuwa na watoto. Unafikiri hilo tatizo ni langu au ni la mwanao?
Binti, koma. Tena ukome. Ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Mwanangu mimi hajawahi kuwa na matatizo ya nguvu za kiume, unanielewa? Ameanza utundu muda mrefu mwanangu. Sawa? Tena nisikilize, naondoka. Nikija siku nyingine nataka nikute unakula udongo, unalambalamba ndimu, viembe viembe vibichi vibichi ambazo zitaashiria kwamba unaleta familia, unanielewa? Usijifanye mnyonge mnyonge hapa, nataka wajukuu. Sawa? Naondoka.
Mama, mimi nimekuja, sawa, lakini sio mkaaji. Jambo liloleta naweza likawa dogo kama utaamua liwe dogo, lakini pia ni kubwa kama utaamua liwe kubwa.
Nakusikiliza.
Sawa. Huyu unayemuona hapa ni mke wangu, sio danga, sio awala, sio mchepuko, ni mke wangu halali wa ndoa.
Nakusikiliza.
Sasa haya ninayotoa hapa ni maagizo. Kumbuka ndoa inaunganishwa na Mwenyezi Mungu, na maandiko yanasema kuoa ama kuolewa ni sheria, lakini kuzaa ni majaliwa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi nife bila mjukuu. Hmm? Isitoshe mtoto mwenyewe wa kiume uko wewe peke yako. Eh? Hivi umerogwa mwanangu? Eh? Sio bure, huyu mwanamke amekuwa kwenye chupa.
Mama, eh? Kwa sasa mimi nina maisha yangu na nyinyi mna maisha yenu. Eh? Basi kila mtu aishi kwa mipaka yake. Angalia watoto wako, wapate wame nao wanaume nao waolewe, waweze kuletea wewe heshima. Kwa nini umekuja kunifuatilia nyumbani mtaka kuharibu ndoa yangu?
Mwangalia anavyojiongelea, utasema amejizaa mwenyewe. Pumbavu kweli wewe. Sasa tutaona kati ya mamba na kiboko nani kiboko.
Tuondoke mke wangu. Na wanao waambie kabisa wasije wakanyaga nyumbani kwangu. Nakuja nitakata mtu miguu.
Hivi mama, kaka ameanza kuchanganyikiwa siku hizi. Anaanzaje kuja na kinyago chake hapa nyumbani kukusuta? Na laiti tungekuwepo pangechimbika.
Lakini mama, mimi kwa hayo ulionisimulia, kwa upande wa kaka naona hamna shida. Kama ni kuzaa au useme kuoa, kuolewa, hiyo ni sheria, lakini kuzaa mama ni majaliwa.
Hebu muone huyu mpumbavu. Wewe hapo ulipo bado binti mdogo sana. Dada yako hapa hana mtoto. Kakako pia hivyo hivyo. Au mnataka ukoo upotee tu hivi hivi? Ukoo unakuwa kwa kuzaana wanangu. Alafu
Haya mazungumzo hayakuhusu, wewe bado ni mdogo. Alafu mama, mimi urefu kwa kweli simpendi, ni mbaya. Yaani simpendi, sio kama amempendea nini aise.
Hivyo una akili kweli timamu wewe? Ulitaka huyo kaka kuoe wewe au?
Ndugu wangu unaanza kushushiana heshima eh? Si ndio manake? Mama, ongea na mtoto wako. Tamuumiza mimi, nitamharibu na viwembe.
Umharibu nani?
Takuharibu wewe mwenyewe, nitakuchana buza kushangaa.
Jaribu uone. Unichane mimi na viwembe?
Takuharibu.
Yaani unataka unichane mimi na viwembe?
Mama, naomba ruksa yako nijaribu uonekana shindo.
Wewe mwenyewe hapo ulipo maisha yako unapumua kwa kupitia vitu wewe.
Pituli nipae nimeze.
Hapo ulipo unapumua hizo vitu ndo zinakupumulisha wewe. Haya.
hebu acheni ugomvi nyie. Acheni ugomvi.
Bro, flash yangu vipi hapo? Yaani nimekuja muda mrefu, naona unawekea watu wengine.
Yaani mdogo wangu wewe tantarila nyingi sana. Yaani ukijaga ile library au unatumwa nini yangu eh?
Hamna bro, maana nimekuja muda mrefu hapa.
Sawa, umekuja muda mrefu lakini si umekuta wenzako? Ha? Lakini nimekuja muda mrefu bro.
Inaitwaje hiyo movie mwanangu?
Hii movie hapa inaitwa kuna jina moja hivi hapa unajua mimi sio mzuri Kiingereza unajua.
Kuna movie moja jana nimeiona ndo naitaka, nimeona kipande tu kidogo ndo naitaka ile movie mwanangu ile.
Hapa mbona umefika shua?
Inaitwa Mitaa Michafu. Sasa sijui unayo hapo unakia kwenye simu hiyo.
Mitaa michafu ipo. Ngoja nimalizie dogo hapo.
Ifosee basi hapo. Ah, poa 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 poa.
Ngoja nimalizie dogo. Ndugu yangu. Hai hapa.
Fresh bro.
Kesho sio?
Haina noma.
Mapema tu. Ukiwahi haraka ndo unafanyiwa haraka. Eh, tajiri.
Oa.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida mzee.
Ah, blaza umepotea.
Tupo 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 tupo. Inaitwaje kidongo hiko?
Hii hapa si ndio mitaa michafu sasa hii hapa?
Ndio niwekee sasa hiyo hapo. Nasikia unapatana patu tu niwekee humo, unajua?
Haina shida.
Yeah.
No, tupo kazini hapa. Vipi blaza?
Kama kawaida tajiri.
Mambo mengine?
Mambo yanasonga.
Blaza unanipita tu mdogo wako.
Nakupita vipi kaka? Mambo mengi sasa hivi, si unajua?
Au hujui kama mdogo wako niko hapa ni?
Najua.
Ah, ulikuwa unasema ni mitaa michafu eh?
Ah, mta michafu, mta michafu ya. Unaona sasa hivi mwanangu, goli hapa limejaa sana sasa hivi hapa eh.
Ah. Si unajua blaza utafutaje?
Safi dadake kwema.
Safi, mambo.
Safi, ah, kwa mzima kabisa.
Mama mtu huyo.
Vipi?
Mambo vipi? Karibu.
Mbona upigia simu pokee?
Blaza? Yeah, hapa ipo fresh.
Oh, fresh.
Fresh.
Poa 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 mzee.
Poa. Wewe unanipigia simu?
Nipigie simu sana tu upokee.
Yaani wewe umekurupuka kwako huko unakuja hapa unaniuliza simu zangu. Alafu unaona kabisa mimi niko ofisini hapa. Kuna vijana wamekuja wanahitaji kazi. Sawa? Lakini sasa unapokuja unaniambia mbona simu zangu upokee, alafu unakuja kibabe hivyo. Mimi nikujibu nini?
Tatizo ulijui. Kwani tushaongea mara ngapi au unataka turudie rudie yale kila siku?
Alafu mbona nakuwa kama unanisumbua? Sawa, unaona kama huoni kama ni sawa ulivyokuja hivi tukaongea kuliko ungeongea na simu. Labda ningekutukana.
Achana na hilo. Nishakwambia hii mimba tunaifanyaje?
Kwa hiyo yani group huko umekuja hapa kuongelea kuhusu mimba, au sio? Unaona kwamba ni jambo sahihi sana.
Nimeongea mara ngapi sasa mbona tunarudia kitu kile kile?
Mimi nimeshakwambia na msimamo wangu wewe unajua. Nimeshakwambia msimamo wangu unafahamu. Kwamba hiyo mimba wewe ukitaka uwe na mimi, hiyo mimba usitoe. Kama utaitoa, itoe, lakini mimi nataka hiyo mimba.
Wewe unanitakia nini? Mume wangu amesafiri ndani ya miezi 6 7. Aje sasa hivi anikute na miezi 2 3. Mimba ya nani? Mimba ya nani? Alafu ameondoka, mimi niko period, sijashirikiana naye chochote. Alafu sasa hivi anikute nina mimba. Hivi kaka vipi wewe? Kwa hiyo ibidi ufanye mpango hii mimba tuitoe.
Alafu masuala ya utemi mimi huwaga sipendi, sawa? Yaani usije ukatoka kwako huko afu unakuja hapa unakuwa mtemi.
Kuhusu masuala ya mimba. Nimekupa mimba, mimi sikukataa. Au umesikia mimi nimekataa? Na hilo swala la kutoa mimba, mimi nimekwambia uitoe mimba.
Tatizo mimi mke wa mtu.
Sawa, wewe ulikuwa hujui?
Watu wengine vichaa, vichaa.
Angalia bwana, mambo unayotaka kuyafanya hayo. Mimi katika maisha yangu huwa sipendi. Alafu sipendi kuua mimi. Yaani wewe usije ukatoka huko eti unakuja upate kwamba upate amri kwangu uende ukatoe mimba. Yaani nitaonekana mimi ndio niloua iko kiumbe. Mimi siko tayari kutoa iko kiumbe. Kama wewe utafanya unachokitaka, fanya unachokitaka, lakini swala la kukushauri ukatoe hiyo mimba, no.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii mimba utaisubiria atazaliwa mtoto asiyejulikana. Niachie mimi hii kazi. Wewe si uitaki? Utaki subiri, utaki kunisaidia mimi nitoe mimba? Alafu unajua kabisa mimi nipo kwenye ndoa. Sasa hii mimba mimi nitajua nitaifanya nini. Ndio na mambo yako hivyo hivyo, kwa busy hivyo hivyo na mambo yako.
Nishakwambia ukinipenda mimi, penda na ninachokupa. Unielewa? Ninachokupa mimi kipende.
Nimeshakwambia mimi nimeolewa na ni mke wa mtu. Mume wangu kasafiri, tumestiliana tu. Hii mimba unanibebesha.
Sasa istiri.
Nitoe. Nistiri vipi akija?
Wewe unataka uue.
Akija.
Unaona kuua ni jambo zuri eh?
Sasa subiria mimba itazaliwa.
Hivi madogo zangu. Nyinyi wenyewe mmesikia. Hivi anachokifanya yeye ni sawa?
Shoga yangu nimevurugwa hapa. Nimevurugwa mimi. Sielewi hata nafanya nini. Yaani nishavurugwa sielewi yani nafanyaje jamani? Naomba nisaidie tu.
Kulikoni? Niambie shoga yangu, labda naweza nikakusaidia.
Na ujauzito. Una miezi, unaelekea miezi mitatu. Shemeji yako nyumbani hayupo na zaidi ya miezi 5 6 huko. Hayupo nyumbani. Akija nitamwambia nini? Nitamwambia nini mimi? Nitamwambia nini? Nitawaambia nini hata mawifi zangu? Na alivyoondoka mimi sijashirikiana naye. Yaani hapa sielewi kabisa cha kufanya. Sijui nafanya nini mimi. Alafu na yule kaka nikimfuata naomba basi hela nikaitoe mimba, hataki.
Kwa hiyo umeamua kutoa hiyo mimba. Alafu mimba ya miezi 2. Dada utakufa.
Mimi mke wa mtu. Mimi mke wa mtu eti. Hivi yule anikute mimi nina mimba, afu sio ya kwake, ya mwanaume mwingine, atanielewaje? Atanielewa nini? Hata ndugu zake watanielewa, watanielewa nini? Alafu mimi nimefunga ndoa, wewe mwenyewe shahidi mbona?
Ila shoga yangu, hivi unajua kuna watu wanateseka? Watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda kulala makanisani kuomba usiku kucha, wanalia na Mungu wao ili wapate hawa watoto ambao wanataka wewe kuwatoa.
Wewe mimi ni bora nikute sina mimba. Yaani ni bora nikute sina mimba. Hao wanaolala misikitini, wanaolala kanisani, si kwa Mwamposa, si ndo wapi huko, mimi sitaki kujua. Ninachotaka mimi mume wangu anikute sina mimba. Yaani nimevurugwa afu unaniambia habari sijui za nini. Ah!
Mimi sina cha kukushauri wala cha kukuambia chochote, kwa sababu ni uzembe wako na hilo umelitaka mwenyewe. Alafu unaponishangaza mimi unavyoniambia yule mwanaume akupi hela, hela mume wako wewe anaoteseka nao kwa jasho, wewe mke wake ule ufurahie maisha kwa sababu yeye hayupo, eti ndo katolee mimba mwanaume mwingine. Wewe utakuwa ni mzima kweli? Akati anakupa raha alikuwa wapi? Sasa hivi anataka mimba umepata, inakuwaje?
Ndo hana hela.
Mwambie akupe hela.
Hana, ndo maana nataka nifanye chapu chapu kabla hajaja. Na sasa hivi si
Mimi siwezi kukushauri chochote kile.
yaani ibidi nichukue tu ile ile. Ile ile anayonipa niweke akiba, nachukua ile ile. Akija nitamwambia tu kuna rafiki yangu amefiwa huko, amenikopa, nimempa hela, kwa akirudi atanipa pesa. Ili tu ati yaani nimechoka, ni yaani wewe mwenyewe sielewi unanishauri nini?
Hivi kweli una akili?
Unanishauri nini sasa?
Yaani kuzunguka kote nikajua una akili timamu. Yaani hela ya mume wako anaoteseka miezi yote yeye anakutumia ndio ukatole mimba ya mwanaume mwingine. Wewe ni mzima kweli?
Nikwambie kitu, vile nitapambana naye. Ila kwa sasa hivi ngoja nitoe mimba. Nitaonana na dokta mzuri tu.
Atanitoa vizuri tu. Nachotaka kwanza sasa hivi mimba itoke, afu yule mimi nitadili naye kimya kimya. Mume wangu sasa hivi anaweza karudi muda wote sasa hivi. Mimi nitamwambia nini? Nitawaambia nini? Afu nimejikanyaga, nimejikoroga yani. Nimechoka, yani sielewi kabisa nafanyaje jamani mimi. Yaani sina jinsi na sina namna yoyote. Hapo ninachotaka sitaki anikute na mimba. Yaani ni hicho tu mimi ndo ninachotaka kudili. Habari za pesa niachie mimi.
Kute ndo huyo mtoto wako wa mwisho.
Basi
Unamtoa, mume wako naye akirudi anataka mtoto, unamtolea wapi?
sina kizazi. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Nyinyi niacheni hivyo hivyo. Yaani niacheni tu hivyo hivyo. Maana hamuelewi nini maana ya kukutwa na mimba na mwanaume ndani na amekuacha huna mimba. Ukiangalia marafiki zangu jinsi wanavyonipenda.
Shauri yako, mimi hapo sina namna na wala sina cha kukushauri.
Karibuni.
Asante kaka.
Asante.
Niambie, naona imekuwa ghafla sana.
Acha tu. Wewe kaka, sasa hivi hata kuja nyumbani hutaki kuja nyumbani. Au kisa mambo yale ya familia. Wasamee, wale ni familia yako kaka.
Najua, lakini unajua Mary na mama wanajiona wako sawa sana. Alafu wanachoangalia kwa mke wangu wao ni mapungufu. Wanashindwa kuelewa kwamba sifa ya binadamu ni kutokukamilika. Kwa sababu kama ni binadamu alafu haukubali mapungufu, ina maana hayo ndio mapungufu yako. Sasa wao wanatumia udhaifu huo kumsema mke wangu vibaya, kutuona kama vile sisi labda kwenye jamii hatufai. Lakini kitu ambacho sio kweli, kwa sababu hii imekuwa kama wimbo, kila siku wanarudia. Mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ndoa ndio kitu ambacho unaweza ukatekeleza mwenyewe kwa kupanga. Sasa hii hali kwa kweli mimi nikiwa naenda pale nyumbani na hali inavyotokea, naona tunazidi kukosana. Alafu sitaki tufikie huko kwa sababu nyinyi ni familia yangu. Kwa hiyo
Hata mimi pia kaka, sikushauri kumwacha wifi. Kwa kosa gani haswa kubwa? Kama mtoto, haya ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kaka.
ni kweli, lakini mama yako haelewi. Sasa kama haelewi, mimi bora niwape break kwanza kwa muda, alafu nafikiri labda nikishapata huyo mtoto familia itarudi tena, tutaendelea kuishi kama zamani. Lakini naona umekuja na mgeni au nitambulishi, eh?
Kaka, mambo tu yalikuwa mengi. Ila huyu ni mpenzi wangu anaitwa Jafe.
Nashukuru kufahamu.
Asante. Na mwenyewe pia
Japo sio utamaduni wetu sisi wa Afrika kwa msichana kama hivi kumleta mwanaume kwa kaka yake bila kujulikana nyumbani, lakini kwa sababu ndio tushakuwa vijana tena hatuwezi kuishi kama babu wa zamani. Kwa hiyo siwezi kuwa mkali eti nikasema nini nini, kwa sababu yeye mwenyewe ameshakuwa mkubwa na mpaka anajielewa. Lakini kikubwa ambacho mimi naomba ni kwamba basi iwe kweli. Siku nipigiwe simu, bwana Mr. Jaffa amekuja nyumbani, ameleta posa, anafanya process za mahari, anataka kuchukua jiko lake. Kiukweli mimi nitasikia faraja sana kwa sababu dada zangu hao wako wawili na wote wako nyumbani.
asante. Lakini cha kwanza mimi nitangulize thamani, kwa sababu alipokuwa ananiambia kama anaenda kwa kaka, mimi nikasema basi naomba uniache, lakini akasema nina mazungumzo naye muhimu. Nikaona basi vyema hata mimi mwenyewe basi nifike, kwa sababu kila siku inaitwa leo nilikuwa nasikia tu Chito Chito, okay. Sasa leo kwa kuwa leo tumeonana na pia nimekufahamu, kwa sababu sije kaja kutokea siku labda tunakutana njiani afu mwisho wa siku tunapishana. Nashukuru sana mwenyewe kufahamu. Ni kweli mimi nampenda sana mdogo wangu.
Lakini kikubwa ambacho nasisitiza ndio hiko. Yaani isiwe tu yale mapenzi ya barabarani, na mwisho wa siku mdogo wangu nashangaa namkuta na stress. Kaka yule shemeji yako, sio kanifanyia hivi moja mbili tatu. Ah, mimi sitaki tufikie huko.
Usijali labda shemeji yangu, naomba kwenye hilo hapo nikutoe wasiwasi, kwa sababu nampenda sana mdogo wako na sihitaji tu mapenzi yangu mimi na yeye yaishie hivi, nahitaji awe mke wangu. Kwa hiyo usijali, process zitapofuata nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kweli, ni kweli na mimi nawapa baraka zote kama kaka, pia nawatakia kila la heri.
Asante.
Sababu hiyo ni hatua kubwa sana. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo bahati mbaya mmekuja hapa, wifi yenu, wifi yake hayupo. Kwa hiyo ndio amenikuta mimi niko nje hapa, lakini nafikiri next time kama mtatoa taarifa itakuwa mali sana.
Hamna, usijali. Mimi nadhani muda mwingine kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sio mkaaji hivyo.
Basi sawa.
Sawa kaka. Sisi tuwakimbie.
Sawa, haina shida. Hapa ni kwenu jamani, muda wote, saa yoyote, karibuni.
Haya kaka, utamsalimia wifi bwana.
Asante.
Haya, sawa.
Haya.
Hivi Shem, wewe ni wa kunitongoza mimi kweli? Na unajua kabisa mimi ni mke wa kaka yako. Yaani sikutegemea kama ungekosa aibu kiasi hicho.
Shemeji, shemeji yangu, kumbuka hizi ni hisia. Hisia siku zote huwa haziangalii huyu ni shemeji, huyu ni mlemavu, huyu ni dada. Hebu jaribu kuziamini hisia zangu basi tafadhali. Tafadhali shemeji.
Hisia? Hisia hizo kwa nini hujatumia kujisaulisha, kumtongoza mama yako au dada yako?
Siamini kama wanawake wote saizi duniani karne hii wana msimamo kama wako. Namaanisha kuwa nakuhitaji mapenzi, nakupenda, sipo kwa ajili ya kukuchezea.
Oh, pole sana. Kwa hiyo kila mwanamke unayemwona barabarani au unayemwona ni mke wa mtu, unadhani ni malaya kama au malaya wengine? Sio kila mwanamke unayemwona barabarani unafikiri ni malaya. Wengine tunajiheshimu na tunaheshimu ndoa zetu.
Oh. Nimeamini kitu kimoja kwamba walimu wenu ama mwalimu wenu saizi kaenda India. Hii ni kitu ninachokiona kwamba baada ya kukimbia upofu sasa kaenda kujifunza ili aweze kuona. Shemeji, namaanisha kuwa nakuhitaji. Wewe ni mtu sahihi sana kwangu kwa wakati huu. Tafadhali shemeji yangu, nakuhitaji, nakupenda.
Sasa sikia shemeji. Leo umenikuta kwenye mudi nzuri sana. Nimeongea naye kistaarabu sana. Siku nyingine ukirudia nitamwambia mume wangu.
Tafadhali shemeji. Shemeji, niko chini ya miguu yako. Mimi ni mwanaume mwenye hisia. Nahitaji penzi lako tafadhali. Nakuhitaji katika maisha yangu tafadhali, usinielewe vibaya shemeji yangu. Please, I love you.
Sasa sikia shemeji, mimi kwa upande wangu nishamaliza. Hizo hisia nahisi ungetumia kujisaulisha, mtongoze mama yako au dada yako. Sijui unanielewa?
Shemeji, nina shida. Mimi ni binadamu, nina hisia. Na hisia zangu acha zizungumze. Usitafute kuniona kama ni mtu ambaye nimepotea kuja kwako. Najua wewe ni shemeji yangu, lakini hisia zangu kwako hazina maana hiyo. Nielewe tafadhali.
Mimi nimeshamaliza. Kwaheri.
Mwanangu, nimekuita kukukumbusha. Unajua umri unaenda. Una mpango gani? Maana sikuelewi. Kama mwanamke azai, si upige chini utafute mwanamke mwingine? Mbona wanawake wako wengi tu?
Mama, ifikie hatua hizi habari za ndoa yangu mniachie mwenyewe. Unajua kwa hapo tulipofikia, maisha ni yangu, msiba ndio wa kwenu. Alafu isitoshe, hivi utajisikiaje siku ukinikuta mimi niko barabarani naokota makopo, alafu ukiangalia chanzo ni wewe?
Unataka kumaanisha ukimwacha Yuni utakuwa chizi? Kwa kuwa yeye ni mzuri sana, au kwa vigezo vipi hasa alivyokuwa navyo? Sikuelewi.
Alafu usichokijua mama, sifa ya kwanza ya binadamu ni kutokukamilika. Na hiko ndio kitu kikubwa ambacho mimi kinanifanya nimpende mke wangu. Alafu mimi naona ni ndege tunaofanana, kwa hiyo usishangae tukiruka pamoja na.
Umeshikwa pabaya wewe. Utasema wewe ndio mwanaume wa kwanza kuoa.
Mama, mimi sio mwanaume wa kwanza kuoa, lakini pia mimi sitokuwa mwanaume wa kwanza kukufuru Mungu.
Kitendo cha kumwacha Yuni kwa tatizo kama hilo ni kwamba mimi nampangia Mungu kazi yake. Kitu ambacho sio kweli, kwa sababu ile sio jukumu lake wala jukumu langu.
Kulikoni mpaka sasa hivi hujaenda kazini?
Kila nataka kuinuka, wewe unakataa. Nataka sana niende kazini lakini kichwa kizito sana.
Mume wangu, ni swala hilo kila siku ndo linakuanzisha. Swala moja hilo hilo. Mbona mimi nimekubaliana na hali? Kwa nini na wewe usiamue kukubali?
Unajua kinachonipa maswali mengi ni pale ninapoona naamka asubuhi naenda kupambana, narudi usiku sana. Lakini hata kama Mungu atanibariki mali, na maana hizi mali hazitakuwa na mlisi. Yaani sina tofauti na mtu ambaye anatonga maji kwenye kinu.
Mume wangu, badilika. Kubaliana na matokeo. Hiyo ndo hali yako na hiyo hali haiwezi kubadilika tena. Utawaza hivyo mpaka lini? Utakuwa hivyo mpaka lini? Na tayari ishatokea.
Najua, lakini hili tatizo sio tatizo ambalo linaenda na kuisha. Kumbuka maisha yangu yote nitaishi hivi. Alafu kinachoniumiza zaidi, nafikiria kuna siku utachoka, kwa sababu watu wewe pia utaweza kuvumilia kuishi maisha yote bila kuwa na mtoto. Sasa ukichoka na ukaniacha peke yangu, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Hapo ndo ninapokosa majibu.
Kwa hiyo utawaza hivyo mpaka lini?
Najua mke wangu. Na ndio maana hata nilipotoka hospitali sikutaka kukuficha hili swala. Nikaamua kukuambia ukweli wote, ili mradi tu ujue ukweli na uamini kwamba nakupenda. Lakini sasa nilikuwa nina wazo nimelifikiria
Wazo gani?
gumu sana. Yaani natakiwa kwanza nikubaliane na nafsi yangu kabla ya kuishawishi nafsi yako. Hii ni vita ya nafsi yangu. Nimefikiria nataka tupate mtoto, lakini iwe kwa njia ya wewe kutembea na mwanaume mwingine.
Naona umeshanichoka, si ndio?
Na ndio maana nikaomba msamaha kabla ya kusema. Najua hii ni vita ya nafsi. Najua hapa naongelea hisia za ndani kabisa za mapenzi. Na unajua jinsi gani nina wivu. Lakini tafanya nini? Hata kama nitaendelea kuwa na huo wivu, nitaendelea kuishi na wewe. Kuna siku utahitaji mtoto. Kumbuka tunakoendea, hatuwezi kuwa na nguvu hizi kila siku. Kuna muda utafika, tutahitaji kuwa na familia ili tusaidie, maana tutakuwa tushakuwa watu wazima.
Sasa sikia nikwambie. Mimi siko tayari kwa wazo lako hilo. Yaani mimi nikauza utu wangu kwa mwanaume mwingine kwa ajili ya kupata mtoto? Wewe ndo mume wangu. Kama haiwezekani kwako basi.
Hebu kuwa mimi, jaribu kuivaa.
Sikia mume wangu. Toka tumeanza kwa wote, sijawahi kukupinga hata mara moja. Lakini kwa ajili ya swala hili mimi siko tayari. Na ndio itakuwa mara yangu ya kwanza mimi kukupinga.
Chito kijana wangu. Nimekuita kwa sababu moja. Mama yako alinieleza kwamba nyinyi hamna maelewano mazuri. Na Kisa ni wewe kutokupata mtoto. Kisa ni wewe kutokupata mtoto. Lakini sawa, alichosema mama yako ni sawa, kwa sababu hata mimi baba yako kabla ya mama yako nilikuwa na mwanamke pia. Huyo mwanamke niliishi naye takriban miaka karibuni 10, lakini sijapata naye mtoto. Nikaona wa nini? Wa nini mwanamke kama huyo? Nikamwacha. Ndipo pale B nikaingia kwa mwanamke mwingine, nikazaa naye watoto, ndio nikakupata nyinyi. Nikawapata nyinyi.
Ni kweli baba unachokisema na nakuelewa sana. Lakini baba, unajua wewe kazi zako ni za kusafiri safiri. Muda mwingi unakuwa haupo hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi siwezi kukulaumu au siwezi kusema kwamba labda uko sawa sana kwa unachokiongea, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafikishiwa taarifa. Na taarifa za kufikishiwa ni tofauti na taarifa za kuona mwenyewe ama kushuhudia, si ndio? Labda mimi nikutoe wasiwasi tu baba. Unajua mimi mwanzo wakati natafuta mke, wewe ulinisupport sana kwenye hilo. Lakini pia mimi nilikuwa nataka sana nipate mke bora na sio bora mke. Na ndio kitu ambacho Mungu amenibariki. Kikweli mke wangu ana sifa zote za kuwa mke. Yaani ana sifa zote za kuwa mke. Na ili tuwe binadamu tuliokamilika ni lazima tukubali mapungufu yetu. Sasa mimi sioni kama hapo kuna tatizo, kwa sababu hii dosari mimi naiona ni ndogo sana tofauti na kile kikubwa ambacho mimi nakipata ndani kwangu.
Ni kweli kabisa, lakini kikubwa ambacho mimi kama baba yako ninachokizungumzia hapa ni wewe kupata mtoto ili baba yako nipate mjukuu. Sijui kama umenielewa. Kwa sababu babu huwa anastawishwa na wajukuu. Na wajukuu ndio kila kitu. Unapotembea na mjukuu, mtu anauliza mtoto wa nani? Mimi mtoto wa mwanangu, mtoto wangu wa kwanza, mtoto wangu wa pili, mtoto wangu hivyo. Umeona? Wajukuu ndio kila kitu. Lakini pia kuna kitu ambacho labda nikuweke wazi au nikupe ufrifa kwamba usiogope, basi chepuka, ingia hata mtaa wa pili, tafuta mwanamke mwenye kizazi. Alafu mimi nitasimamia hilo, shaka ondoa.
Basi baba, mimi nikutoe wasiwasi. Yaani ondoa wasiwasi kabisa. Mimi kuhusu mtoto, yaani mimi mtoto nitapata. Ni muda tu haujafika. Unajua wakati wa Mungu ni sahihi sana. Kwa hiyo vitu vingine, unajua vitu kama kuoa ni vitu ambavyo vinapangwa, vinakuwa vina tarehe, vinawekwa hadi vikao. Lakini swala la mtoto ni jambo ambalo Mungu mwenyewe inabidi abariki.
Unachokizungumza ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu na yeye ndo anayetujua sisi tulivyo A to Z. Lakini tambua kwamba wewe kama mwanadamu na muda nao unaenda, umri unazidi hapo, unazidi kuwa mtu mzima sasa. Utakapokuja kufikia stage yangu mimi, maana yake hata ukipata mtoto watu watasema mjukuu wako, ni kitu ambacho hakipendezi. Hivyo mimi na sense kwa hayo.
Nitalifanyia kazi swala lako, nitaangalia, nitajumlisha, nitatoa, nitagawanya, nitaona kama litakuwa lina mantiki basi nitaishughulikia, kwa sababu haya ni mambo ya hisia, huwezi kukurupuka tu. Kazi.
Vizuri, nashukuru. Kama utalifanyia kazi kijana wangu basi vizuri.
Sawa, mimi natoka, utaniagia kwa mama.
Basi haina shida, haina shida, nadhani ana swali kama sikosei. Basi na mimi natoka, ila hatutaongozana.
Oh, baba umekuja.
Mama, nimefika mapema kabla yako.
Karibu.
Asante. Nimeona ni vyema niwahi kufika ili mama salama tu.
Salama.
Vipi hapa nyumbani? Salama kabisa.
Hatujambo.
Mama, nimekaa na mwenzako alichosema wewe una sifa za kuwa mke. Hivyo hatokuacha hata kama hamtopata mtoto. Wewe unasemaje juu ya hilo mama?
Sasa baba, mimi hapo nitasema nini? Mume wangu yote kashayaongea. Kama yeye kaamua kutokuniacha, mimi pia sitamuacha. Swala la kupata mtoto ni jukumu la Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alisema, nendeni duniani mkaijaze, au nendeni mkaijaze dunia. Ni kitabu cha Mungu kisema.
Ni kweli baba, hata maandiko pia yanasema katika uumbaji Mungu alituumba mwanamke na mwanaume.
Sawa sawa.
Alafu pia swala la kupata mtoto Mungu ndo anayepanga.
Kweli.
Ugumba na utasa Mungu ndo amepanga mwenyewe.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Kwa hivyo kesho asubuhi mimi nitafika hapa mama. Nitakuja niwachukue twende moja kwa moja mpaka hospitali. Kule hospitali ndipo tutakapojua mbivu na mbichi, nani tasa, nani mgumba. Wewe unasemaje? Mama, vipi, mbona unaonekana kama una mawazo mengi sana?
Hamna baba, wala hata sina shida, mimi niko sawa kabisa.
Hamna shida kweli?
Hamna baba, niko sawa, wala hata usijali.
Uko sawa kweli?
Sawa kabisa. Haya haya, safari njema.
Ina maana ndio umeshindwa kabisa kunielewa. Siku ya tatu umeninunia.
Mume wangu, nimekaa nikafikiria, nikaona tu bora nikubaliane na uamuzi wako ulioamua.
Ni vizuri japo sifurahi kama vile ambavyo unaweza ukafikiria. Unajua ni mke wangu. Tena nakupenda sana na nina wivu. Lakini hii tatizo linaniumiza sana. Yaani ningekuwa na uwezo ningepandikiza tu.
Mume wangu, mimi kuna kusikiliza wewe tu maamuzi yako. Ukiamua sawa, ukigairi pia mimi kwangu sawa.
Inabidi tufanye tu kwa sababu haina jinsi. Hata hivyo nilikutana na baba akaniambia swala kwenda kupima. Sasa nikabidi nimdanganye kwamba umepata dharura, ina maana haupo. Sababu nikajua tukienda kupima ataujua ukweli wote. Na akiujua ukweli wote mimi sura yangu nitaiweka wapi? Lakini nataka iwe ni usiku mmoja.
Ndio maana nimekubali kwa sababu ya baba, ili baba asijue chochote. Alafu pia baba akishajua nitakuwa nimevunja makubaliano yangu.
Waza sijui itakuwaje. Inaniuma ujue.
Nimekuelewa mume wangu, sitafanya vingine tofauti na hicho ulichoniagiza.
Lakini ni usiku mmoja. Kama itashindikana itakuwa sawa. Lakini ni usiku mmoja. Yaani naomba hata namba yake pia usiwe nayo. Sijui umenielewa.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ila umenisisitiza sana kuhusu huyo mwanaume. Huyo mwanaume mwenyewe ni nani? Maana hatujakaa tukadiscuss kuhusu huyo mtu.
Anaitwa Kolelo. Ni rafiki yangu sana, tushafanya vitu vingi. Siri yangu yake, siri yake yangu. Amini hawezi kuniangusha. Hii siri itakuwa ni ya watu watatu. Wewe, mimi na yeye.
Sawa mume wangu, ondoa shaka juu ya hili. Sitafanya chochote wala kuwa na mazoea naye tena zaidi ya hiyo siku moja tu ulioniomba.
Usijiachie sana.
Usijali,
Nakupenda.
nakupenda pia.
Kwa hiyo kununa kumeisha, sio? Ndio kama hivyo ndugu yangu. Nahitaji sana msaada wako.
Na sio msaada tu, na maana itakuwa kama kazi. Mimi nitakulipa. Lakini nataka hiyo ni usiku mmoja. Usiku mmoja tu. Nafikiri itatosha kumaliza kila kitu.
Haina shida. Umenipa kazi, kazi yako nitaifanya. Ila usiku mmoja utatosha kweli kumpa mimba?
Sasa kama usiku mmoja unaozesha samaki, kwa nini usitoshe kumpa mimba? Sikia nikwambie. Kumbuka yule ni mke wangu, sawa? Alafu nampenda. Sio kama naambia aje kwako eti kwa sababu labda nimemchoka au tuna ugomvi. Ni hili tatizo tu ambalo limenikuta.
Umeshaomba kusaidiwa. Na unafahamu kabisa yale mazingira yanakuwaje. Sasa unanipa siku moja na unanipangia rafiki yangu ni siku moja. Kweli shemeji atapata mimba kwa usiku huo?
Na ndio maana nikasema hii mimi na wewe ni kama biashara. Na maana nitakupa ujira wako. Kinachotakiwa wewe ukishafanya, ina maana uhesabie kama hamna kilichotokea. Na ndio maana nikasema hakutokuwa na maongezi yote zaidi ya hapo. Ina maana kitakachotokea hapo, wewe ukishafanya iko kitu, ina maana sitaki hata uwe na namba ya shemeji yako.
Rafiki yangu, mimi nataka nikuulize tu swali moja. Unakuja kuniuzia kazi, unataka nikusaidie kazi au nikusaidie kwa hilo tatizo ulokuwa nalo? Kwa sababu unanipa na masharti. Sasa unaniuzia na ungeniuliza nikuambie kwamba ni bei gani ninayotaka. Lakini sasa unakuja unanipangia nataka siku moja sijui nini. Eh? Sawa, haina shida. Mimi nitakusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumetoka mbali sana.
Na ndio maana nikasema nitakulipa, kwa maana hii itakuwa kama biashara. Sawa? Na maana wewe utaenda kufanya na mke wangu kwa sababu mimi nina shida ya huyo mtoto. Sawa? Na usiku mmoja mbona unatosha? Utasemaje usiku mmoja hautoshi? Eh? Yaani vitu ambavyo naomba kwako kwa kusisitiza ni vitu viwili. Cha kwanza, uheshimu kwamba yule ni mke wangu. Na nimekupa huo usiku mmoja, huo usiku mmoja huo huo. Lakini kitu cha pili, kumbuka nampenda sana mke wangu. Na cha tatu, nataka siri iendelee kuwa siri mpaka nimekufuata. Nimeamua kujivua nguo, sawa? Na maana nataka, nimekuamini. Na ndio maana nikasema nataka iwe siri. Kikubwa ni siri.
Sawa, haina shida. Nakuahidi nitaitunza siri yako. Sitaitoa mahali popote.
Nashukuru kunielewa.
Basi mimi ngoja niondoke.
Zingatia siri.
Sawa, haina shida. Mimi ndugu yangu nishakuahidi kwamba wewe ni ndugu yangu, mimi nitazingatia siri. Haina shida hiyo swala.
Sawa, fresh.
Mimi niko maskani.
Baridi.
Sikia shemeji. Shemeji, kulikuwa na ulazima wa kuwa na haraka kuondoka hivi? Ungesubiri hata kidogo. Hata nikakuchukulia supu hata ya samaki uweze kula. Tatizo nini shemeji?
Sikia nikwambie, mimi ni shemeji yako. Mimi na wewe tushamalizana. Na kwako nafanya nini?
Shemeji, unajua wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Alafu nafarijika mimi kuwa na mtu kama wewe. Ha? Yaani nimeona kabisa duniani hapa shemeji, wewe ni mtu pekee sana. Sikutegemea kama nitapata kitu kama cha leo. Alafu unavyotoka hivi haraka shemeji ukaondoka, unaniacha katika mazingira gani? Eti mrembo.
Niliambiwa ni usiku mmoja tu. Na mimi nishamaliza. Mimi na kibarua chetu kimeishia hapo. Usifikiri utakuja tena kuona mwili wangu kama ulivyouona leo.
Shemeji, nasahau nini? Alafu nataka nikwambie. Umenielewa? Hapa ni nyumbani. Kama haijaingia, rudi tutafute mtoto. Usiku mmoja utoshi. Umeelewa shemeji eh?
Nimekwambia hivi, mimi ni shemeji yako. Mimi na wewe tushamalizana. Usiku mmoja huo umetosha. Kwa heri.
Sawa. Leo mwanzo mwisho. Wewe.
Kwa hiyo mke wangu haujaona dalili yoyote mpaka leo? Lakini nafikiri katika kumbukumbu zangu uliniambia kwamba baada ya wiki 2 tutaanza kuona dalili. Sasa unanishangaza.
Lakini mume wangu, kwani imechelewa? Leo si ndio kwanza imetimiza wiki ya pili jamani. Tuendelee kusubiri.
Maana nimeanza kuwa na wasiwasi, sije kabuma mambo yakawa mengi. Sijui wenyewe hapo tumeweka leani roho zetu.
Hamna bana, leo ndio wiki ya pili, ngoja tuone na kuvukua.
Sawa. Vipi?
Hamna.
Hamna. Mke wangu? Itakuwa ndo dalili. Itakuwa mimi naanza kwenda kuitwa baba. Mke wangu? Vipi unaendeleaje?
Ni kweli mke wangu, labda niseme kwa pamoja vile kwa familia yangu yote hapa. Mimi nina imani sasa, kwa maana nimezaa kidume. Kidume. Umeelewa mke wangu? Na hata mama yako pia vile vile ana furaha iliyoje hapa alipo, kwa sababu ukiangalia changamoto zilizopita tulikuwa hatuelewi elewi, tulikuwa sintofahamu, lakini leo tunaufahamu. Kwa maana hiyo mimi hata kama nafanya safari, basi safari yangu itakuwa nzuri, ni yenye amani kabisa na upendo. Sijui kama umenielewa kijana wangu. Mke wangu.
Ya, mume wangu. Kwa kweli hakika ya Mungu ni mengi sana. Yaani mimi nasubiri mpaka nije nimshike mjukuu wangu katika mikono yangu.
Ah, mimi yangu macho tu kodo kama balbu za gari. Utasema nini hapa nitasikika? Nimemaliza.
Na ambacho nataka niseme ni kwamba leo nataka Mimi na mke wangu tunashinda hapa mpaka jioni. Ya, kwa sababu kuzingatia ni muda mrefu sana familia tujakaa kama hivi. Japokuwa Meli naona hayupo hapa, lakini akijaribika kitu, sababu tuliokuwepo nafikiri tunawakilisha. Kwa hiyo kiukweli furaha yangu haielezeki.
Wow. Mke wangu umemsikia kijana wetu anachosema? Basi mimi niseme tu kwamba kama mnavyofahamu, mimi ni msafiri safiri sana wa kutoka ndani ya nchi na kwenda nje ya nchi. Kwa hivyo huwa nikisafiri mara nyingi huwa nachukua miezi mingi sana. Inaweza ikafika hata 7 au 8, nadhani mnaelewa, sina sababu ya kuelezea sana. Kwa hiyo furaha yangu katika safari itakuwa yani sijui ni hadisieje, yani sina hata la kuhadisia. Mimi nafikiri tu nibaki tu kimya kwa sababu nina raha, nina furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amin.
Na mimi nafikiri ina maana ukirudi ina maana utamkuta tayari mjukuu.
Hongera. Hii ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana ndio anayejua. Sisi ni watu tu, tunatembea, tupo duniani, tunafanya hiki, tunafanya kile, lakini tunaongea hili, tunaongea lile, lakini ya Mungu hatuyajui. Lakini hivi leo tumethibitishwa na Mwenyezi Mungu kwamba tayari tuna matumaini kuhusiana na mkwe wangu. Au unaogopa mke wangu? Sina zaidi ya hapo.
Sasa vipi jikoni?
Subiri dakika 0 kitaiva hapo, dakika 0 tu.
Toka tumefika chakula kipo jikoni. Au ndio leo tuondoke au tupo hadi jioni.
Kwa jikoni.
Oh, sina subiri.
Subirieni kidogo tu.
Kaangalie basi subiri kidogo umekaa hapo mpishi mwenyewe sina kutia uvivu bwana.
Sasa kaka sikipo jikoni.
Ndio kaangalie kinaendeleaje sikipo jikoni.
Na wewe kakako kama anakuagiza si uinuke mara moja, mbona umekuwa mvivu wewe? Umekuwa kama umekuwa kama nanga ya meli mama.
Baba naye ushaanza.
Na
Unanishangaza sasa.
Je, angalia kishoko umeweka.
Oh, wapenda nao.
Kama unavyotuona.
Hakika ninyi kweli wapenda nao. Haya, mnatoka wapi wakati huu?
Sisi tunatoka kliniki kama unavyotuona.
Ni kweli. Unajua mtu anapokuwa hali kama hiyo huwa hashauriwi sana kutembea tembea. Au hamjashauriwa nyinyi?
Kwa hiyo una la kuongea, sisi tuna haraka bwana. Nafikiri tuna wahi. Umeona hali ya shemeji yako, daktari amesema asitembee tembee sana. Unamtoa kliniki na mwaisha nyumbani.
Mume wangu twende bwana. Mimi nasikia kichefuchefu, yaani kuna watu wengine kukutana nao bwana.
Okay baby, tuondoke, usijali. Sasa siku nyingine basi.
Ni kweli wanawake wanaopata mimba huwa wanachukia sana wanaume wanaowapa mimba. Mimi nawatakia kila la heri.
Sikia Koleo. Naomba iwe mwanzo na mwisho kusikia tena hizo kauli zako. Kumbuka huu ulikuwa ni mpango na nilikupa hela yako na kile kitu tulimalizana. Unanielewa? Hauhusiki na chochote kwenye hili tumbo.
Imeshakuwa ugomvi tu.
Na nimeshakwambia hivi. Tena ukitaka ugomvi utakuwa ugomvi mkubwa zaidi ya huo unaotaka wewe. Ondoke mke wangu. Pengine hawana cha kuongea.
Kwa hiyo ina maana leo hii mimi sijulikani, si ndio? Sina mchango wowote kwenye hiyo mimba, au sio? Thanks.
Tumeshakaribia nyumbani.
Usiende kujifungulia kwenu. Alafu wewe huku taratibu taratibu unatafuta nyumba ya kukaa.
Ni sawa, kwa sababu mimi sijawahi kukupinga kwa chochote kile. Na nishasema siwezi kukupinga na sitokupinga. Lakini nilikuwa naona muda bado, uendelee kwanza kukaa na mimi alafu tutafanya hivyo.
Mume wangu, cha muhimu tu cha kuzingatia ni vifaa vyangu vyote viwe sawa. Hicho ndo cha muhimu.
Okay, sawa, mimi nitafanya hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe mwanzo wakati namchukulia Kolelo nilimwamini sana, lakini kwa maneno anatamka pale njiani nimeanza kuwa na wasiwasi. Nafikiri huku nakoendea huku haya mambo atakuja atakuwa mengi, alafu mwisho wa siku siri itatawanyika hapa mtaani.
Ndio mimi nakwambia tuame. Alafu usipende kunitajia sana hilo jina. Mimi nitatapika jamani.
Basi samahani, sikutajii tena, sikutajii tena.
Ah.
Nafikiri nitazingatia hayo maagizo yako na nitafanya kama unavyotaka. Nafikiri soon kila kitu nitakuwa nimemaliza.
Hapo sawa, sasa twende nyumbani.
Napenda kudeka wewe jambo sawa mimi. Sasa mwanao sijui atadekaje, maana mama. Unaonaje makazi mapya?
Ah, pazuri mume wangu.
Eh?
Ah, sina baya mimi, sina baya mimi. Yaani nashukuru, nashukuru kabisa, tena makofi jamani. Majirani mje mnipe heko ya shangwe.
Sisi tumekukimbia kule unakuja unatufuata tena mpaka huku.
Kuna matatizo?
Huku umefikaje?
Mimi huku ndio njia yangu anapita pita mara kwa mara, na leo nimekuja kujipongeza hata kumpa hongera mama huyu mwanamke. Mimi nimekuja kuangalia kiumbe changu, alafu namshukuru alhamdulillah, shukuru Mungu.
Ah, sikia. Huko nakuendea unavuka mipaka. Sikia, mimi na wewe tulikubaliana nikakulipa.
Mbona tumeanza zamani?
Si tulimalizana?
Mimi
Kwa mimi sikukupa hela.
nimekuja kumwangalia mwanangu, pesa mimi jana nimekula na mtoto wa kwangu.
Mwanao una mtoto hapa. Sikia, tusije tukadhalilishana. Tusije tukadhalilishana. Nakuomba uende.
Wewe umefanya biashara mimi?
Wewe mama huja kunidhalilisha.
Mimi sikudhalilishi. Wewe huna mbegu bana. Wewe huna mbegu.
Oya, oya, hizo dharau ujue.
Dharau kutoka kwangu.
Hizo unazoita dharau.
Umenifuata mwenyewe na ukaniambia bwana, mimi sina mbegu, sina uwezo wa kumpa mke wako mimba, nikaja kuweka kitu hicho hapa.
Kwa hiyo unampa faida nani?
Mimi simpi faida, nakupa wewe. Wewe unataka nini?
Eh?
Wewe unataka nini?
Unasemaje?
Alafu nivumilie, mimi ndugu yako bana, mimi ndugu yako. Na unapokuja mimi nakuongelea vitu vyenye maana. Mtoto wangu wewe.
Mke wangu unamsikia huyo?
Una mbegu gani wewe? Wewe una mbegu?
Mume wangu mtimue bwana huyo chizi atatudhalilisha hapa.
Baby, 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 mimi wewe simdhalilishi.
Ah.
Kwa hiyo sikia. Kwa hiyo umeamua kuniletea dharau, si ndio?
Mimi wewe sikiliza mimi nakuletea zawadi
Kwa hiyo umeamua kuniletea dharau na kuuliza. Kwa hiyo mimi kama sina mbegu inakuwa yule unaniletea mimi dharau, si ndio?
rafiki yangu, utaenda jela, utaenda jela.
Oya. Mke wangu.
Mume wangu. Nini umefanya?
Mimi sijajua mke wangu, bahati mbaya tu.
Mume wangu umeua.
Atakuwa amekufa.
Sijui mbona sasa amenyamaza.
Mke wangu. Mke wangu. Vipi? Eh? Sikia basi, sikia. Basi tuondoke hapa, tuondoke. Kama amekufa sitakuwa kesi. Eh? Tumbo. Sasa mimi nitafanya. Ngoja basi. Sikia mke wangu. Basi nikupeleke hospitali. Inuka, inuka twende hospitali. Inuka twende hospitali. Eh? Jikaze basi.
Mwanangu, hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya mimi na baba yako. Kesho Jumapili tutaenda magereza kumwangalia baba yako. Ila nimekuleta huku kukwambia tu kitu kimoja.
Huyu unayemwona alolala hapa ndo alikuwa babako mzazi. Yule aliokuwa kule gerezani alikuwa ni mume wangu mimi, tena mume wangu halali wa ndoa.
Pole sana mama. Ndio maana shule mimi nilikuwa naitwa Salma Chito, kumbe baba yangu ni Kolelo.
Ndiyo mwanangu, babako ni Kolelo. Yule aliokuwa magereza ni babako mlezi.
Hata picha yake hauna.
Hata wewe pia ni picha tosha kwa baba yako. Unafanana sana na baba yako. Baba yako naye alikuwa kama wewe hivyo hivyo mwanangu. Tusimalize muda mwingi hapa, tuwahi kule tukajiandae kwa ajili ya kesho. Ila ninachokuomba, muombee sana baba yako atoke kule magereza, maana hakuua kwa kukusudia.